Niwaage kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na asanteni sana kwa kunisikiliza. Na sasa nikurudishie MC unyanyue viongozi wetu kwa ile kazi niliyoiomba. Asanteni sana.
Umeelekeza kwamba mara baada ya hotuba yako viongozi wetu wa dini waweze kutoa dua. Tunapendekeza kwako Mheshimiwa Rais, kama utaridhia, tunaomba kibali chako. Askofu Lusekelo, baba wa upako, kwa niaba ya madhehebu yote ya Kikristo, mzee wa upako, ili tuweze kuokoa ule muda wa kuwaita watu wote. Naam, Mheshimiwa Rais ameridhia.
Mheshimiwa Rais, kwa nafasi hii tumwalike sasa Baba Askofu Anthony Lusekelo kwa ajili ya uwakilishi wa madhehebu mengine kwa ajili ya dua ya kuombea mvua za amani kwa ajili ya taifa letu. Karibu sana baba.
Mtakatifu, mtukufu, mtukufu, Muumba mbingu na nchi, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaac, Mungu wa Yakobo, Mungu wa milele. Imeandikwa, Eliya alikiri wingu dogo inakwenda kuwa mvua tele. Asante Bwana kwa ishara hii ambayo imeambatana na maneno ya rais wetu kwa kusema tu, mfalme, umeheshimu neno la mkuu wetu wa nchi. Asante Bwana wa uzima, utaiponya nchi yetu ya Tanzania na ukame. Ukame mfalme, wahurumie Bwana watu wetu wa Tanzania. Wa Tanzania mfalme, wanalima katika unyonge, katika hali ya umasikini. Wakumbuke Bwana kwa kuwapa mvua kwa majira yake. Mvua Mungu wa uzima kote kote katika tabalali ya nchi yetu, mvua inyeshe. Naamini kwako, tusamehe kuharibu mazingira, tusamehe kuharibu mazingira, tusamehe, usituhukumu, tupe mvua za majira sawa sawa na maneno yako. Kwako nakemea ukame katika nchi hii. Ninaamini taifa letu haitakumbwa na madhara haya, kwa maana wewe uko pamoja na sisi. Itoshe kusema, mbariki Rais wetu Samia Suluhu Hassan, kibariki Tanzania. Amen.
Asante sana Baba Lusekelo kwa sala hiyo. Naona Mwenyezi Mungu ambaye ni muumba wa vitu vyote vinavyoonekana visivyoonekana amejibu moja kwa moja ombi la Mheshimiwa Rais na viongozi wa dini. Hebu simameni wote tumshukuru Mungu kwa makofi mengi sana sana. Ni muujiza gani mkubwa huu umetokea leo? Mheshimiwa Rais, hongera sana. Hongera kweli. Sasa wewe ni mcha Mungu kweli, umekuwa mfano na njia kwetu. Asante, naomba tukae.